Kuna vijana wamekabidhiwa jezi na mchezo hawajauelewa, na tuliongea kwenye episode iliyopita jinsi gani ambavyo tunaweza tukabalance familia unayotoka versus familia unayotaka kuitengeneza.
Ndiyo.
Nikakwambia pia kwamba wenzetu wazungu wanaamini familia unayoitengeneza ni muhimu kuliko familia unayotoka, lakini kwa Afrika ni tofauti, kwa sababu tunajikuta unafanya kazi lakini unaziba mapengo mengi ya nyuma. Kwanza tuzungumzie hapa ama tuendelee pale tulipoishia, hii balance na umuhimu wake.
Ni muhimu kwanza, kabla sijaongea chochote nishukuru tu kwamba tumshukuru Mungu tumekuwa wazima, tunaishi, tuko hai, na pia nishukuru mnasikiliza mziki mzuri.
Yeah. Oh yeah.
Ujue mziki ni dawa ya shida ya afya ya akili.
Okay.
Lakini itategemea unasikiliza mziki gani.
Okay.
Kama mziki hausikilizi content, unasikiliza kelele, unageuka kuwa poison. Kwa hiyo kuna confusion kubwa, lakini ile habari ya ushirikiano na ushirika tuliyokuwa nayo sasa ndio inaibua tatizo kwenye haya mambo. Mtu hana aelekee wapi, kwamba familia yao inamhitaji na familia yake inamhitaji na mapato ni madogo.
Yeah.
Kwa anayeumia zaidi ni wanaume. Ndio maana unaona wanaume wanakuwa vichaa wengi, wanakuwa na matatizo mengi, violence ni kubwa kwa wanaume kuliko wanawake, kwa sababu wanatwikwa, wana mizigo mikubwa ambayo jamii inawapa. Kimoja wapo ni hiki kwamba umeanzisha familia yako, lakini kwanza baba yako amekupeleka shule akitarajia return, kwamba lazima kuna vitu virudi. Hakukusomesha kama wajibu, amekusomesha kama asset. Si unanielewa?
Yaani wanatufanya sisi ni asset pia.
Hakukusomesha kama wajibu, amekusomesha kama asset, jinsi maisha yetu yalivyo. Sasa kwa maisha tulionayo sasa haitakiwi kuwa hivi, kwa sababu hauna guarantee ya kumrudishia anachokitaka akiwa bado yuko hai. Hauna guarantee.
Definitely, definitely.
Kwa hiyo unampeleka mtoto shule aondoe ujinga, aje kupambana na maisha yake. Sasa watu wetu wengi hawajajiandaa na hilo. Bado wana matarajio ya kurudishiwa feedback. Wana matarajio ya kulipwa kwa sababu wanafikiri wamekupa hivyo uwe asset. Jambo ambalo sio. Ndio maana unakuta mtoto ame familia yake lakini bado anatarajiwa kurudisha nyuma mambo yake haya asaidie. Si vibaya, sio jambo baya, lakini itategemea na nafasi uliyokuwa nayo. Ukishaanzisha familia yako zaidi jicho lako litakuwa huko, kwa sababu kama ulikotoka kulikuwa na mapungufu, ili mapungufu hayo yakome itategemea wewe una handle vipi familia yako. Yaani kutumia familia yako unaweza kuanzisha generation nyingine.
Okay.
Unaweza kuanzisha kizazi kipya kabisa kwenye ukoo wenu, ukawa ni chanzo cha mambo mapya. Lakini hilo halitatokea tu kwa kuwasikiliza walioko nyuma yako, kwa sababu inawezekana hali mlionayo ndio imewafanya muendelee kuwa hivyo. Sasa unaanzisha familia bado unarudishwa nyuma. Na haya yapo, sidhani kama kuna Mtanzania apitie haya. Na mapato yako ni madogo, sasa unakosa unashindwa kuweka kipaumbele kwenye jambo gani. Muda unaenda, umri unaenda, kila kitu kinaenda, frustration. Na ndoa nyingi kwa taarifa yako zimevunjika kwa ajili ya hii.
Okay.
Mahusiano mengi sana ya watu yamevunjika kwa ajili ya hii shida.
Kushindwa kubalance.
Kwa hiyo mwanaume anashindwa kujigawe vipi. Akiangalia upande huku, familia inapata shida kama unapendelea kwenu. Akiangalia zaidi familia yao, familia yake inalala inakosa mahitaji. Kwa hiyo anajikuta yuko kwenye wakati mgumu sana, na hii hali imevuruga sana maisha yetu ya kimahusiano. Wewe umeona kwamba hawa watu wananitegemea sana, na uwezo nilionao nikiwabeba wao na mimi wote tutadondoka. Kwa hiyo lazima uwe na priority kwamba sasa naanza na hiki ili baadaye iwe hivi. Nikupe mfano. Mimi napenda sana masuala ya elimu. Unanielewa?
Yeah, uniambia shule ilikuwa inakusumbua pia.
Lakini kwenye background yangu hakuna mtu nyumbani kwetu au wapi amefanya vitu kama hivi.
Okay.
Hakuna. Kwa hiyo usitegemee mtu akakushauri wakati una hustle kuestablish shule. Nimejenga shule bila mkopo wa mtu yoyote.
Wow.
Na imekamilika na ina eneo kubwa tu na kujenga hapo sekondari, vyuo bila kumkopa mtu hela.
Please, ipo Iringa ndio hiyo ulikuwa unaniambia.
Ndio maana yake.
Wow.
Bila kumkopa mtu hela. Sasa angalia jamii inayonizunguka, kama ningeitegemea inishauri, nisingeenda popote. Kama ningekubali baadhi ya vitu nisilaumiwe, nisingeenda popote. Nini? Wewe ndiye unayeona unakokwenda. Ukianzisha familia, Halafu kakubali watu wakuzibe macho usione unakokwenda. Utakuwa victim namba moja wa hiyo familia yako na hutatekeleza chochote cha maono.
Na ulisema familia za nyuma yetu ama tunayotoka kwenye ile nani iliyopita, ulisema ni kwamba tunatengeneza tu urafiki, tunatengeneza connection na wao, tunawasaidia ili kutengeneza urafiki, lakini hii tunaitengeneza ili tusaidie kubakisha hiki tunachokitafuta,
Ndio maana yake ni kwamba mfano mimi ninachokifanya ili kiishi na kidumu, tategemea watu nilionao kwenye familia yangu nimewatreat vipi.
sio unayotoka.
No. Unapotoka kwenye familia yenu na establish mambo mengine, jamii nyingine, familia nyingine ambayo sio lazima ifanane na wewe ulikotoka. Inawezekana ulikotoka kuna matatizo na ukaya disconnect kuanzia kwenye familia yako.
Okay.
Kama utataka kila kitu ukihamishe ulikotoka, utahamisha paka umaskini.
Akili mbovu ndani ya mwili mzuri.
Yaani kinachooa ama kuolewa ni akili, sio mwili. Sasa bahati mbaya mtu anaweza akaoa au kuolewa na mwili akasahau kwamba ataishi na akili. Kwa hiyo unapoishi na akili mbovu imebebwa na mwili mzuri, ndio sarakasi zinaanzia hapo. Lazima uangalie wewe ni mtoto wa kiume, una vision ya maisha yako. Unapotafuta mwenza ni mtu akuja kukusaidia ku accomplish, na ndio sababu kubwa ya wewe kumvumilia. Uvumilivu ni outcome, ni matokeo. Sasa unamvumilia kwa lipi? Mnapo accomplish vision uliyokuwa nayo wewe, na hiyo vision ndio mtalea watoto wenu kuijenga hiyo. Kwa hiyo hamtataka watu wa nje kwa waingizie mawazo yao. Inawezekana mnachokifanya hakipo kabisa kwenye jamii zenu. Sasa ukiwasikiliza wale wakaimpose vitu, umekwisha, hakuna mabadiliko.
Unajua Brother Cosmas, idea ya kwamba unajua familia ndo serikali ya mtu ya kwanza, lakini tunagundua familia zetu nyingi ni chanzo za sisi tulivyo, ikiwemo uchumi wetu, na ulituambia hapa hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kuivunja hiyo sio kazi rahisi.
Unajua mwanadamu moya mangi nasema ni akili iliyobeba mwili, sio mwili wenye akili. Ana nafsi, ana roho, ana mwili. Hivi vitu vinamtengeneza mtu. Sasa mtu anapoanza kutungiwa mimba toka siku ya kwanza, ndio maisha yanaanza. Kwanza yanaanza kabla mimba haijatungwa. Wala ambao wameingia kwenye mahusiano wana hali gani? Mbegu na yai zinakutana kwenye hali gani?
Okay.
Ndio na maisha ya mtu yanaanza. Sasa kama kutatokea kasoro kwenye hiyo creation process, hakuna daktari duniani anaweza kutibu. Utazaliwa lakini una kasoro ambazo zilitokana na hiyo hali na utazibeba, utakuwa victim maisha yako yote.
Na kuna ile ndio hiyo topic inakuja ambayo nilizungumza mwanzo kabla hatujaleta hili, kwamba kuna umri ambao ni sensitive sana, ambao ni mwaka 1 hadi 8, na ukasema kuna kitu ulituambia hapa kinaitwa mnembe.
Yeah. Ndio. Ndio. Mneme.
Mneme ambao ni kama black box kwenye akili yetu, inatunza tunachopata kwenye zile siku kadhaa za mwanzo za maisha yetu, na jinsi tunavyokuwa wanatushape pale, huwezi kubadilisha chochote.
Ya, ndio. Ndio.
Ukubwani tunarudia tu, but hatupo makini na huo umri sana.
Unajua kuna wanafalsafa wengi wameongelea habari za watoto, kuna Freud, Sigmund, kina nani, lakini huwa napenda kumsoma Maria Montessori, anaongea vizuri sana habari hiyo kwamba mtu anapozaliwa au anapokuwa tumboni mwa mama yake, kwanza ukishika ujauzito tu, cha kwanza kutengenezwa ni ubongo. Ubongo ndio unaanza kutengenezwa kwa sababu ndio kiungo pekee wakati kinakomaa kinaongoza na viungo vingine wakati bado kinaendelea kukomaa.
Okay.
Kwa hiyo ubongo unapotengenezwa ni mchanganyiko wa mbegu na yai la mama, ingawa mama na sehemu kubwa kwenye ubongo, component hizo za uwezo huo ubongo.
Okay.
Sasa ndio mama ana mchango mkubwa.
Hiyo inamaanisha nini? Sorry kabla tu.
Ndio maana nasema ukitaka kupata watoto, nisikilize vizuri, ukitaka kupata watoto wazuri darasani ambao memory zao ziko juu, tafuta mwanamke anayeongezea kwenye kile ambacho wewe unacho. Wanaume hatuna mchango mkubwa. Watoto wanaposhindwa masomo, uwezo wa ubongo ni wa mama zao.
Hi Zaidan, Gen Z.
Kwa hiyo wewe mwanaume, pima IQ yako, angalia unaleta mwanamke wa aina gani. Watoto hawatakuwa wanafundishwa mpaka mwalimu anapiga sarakasi hawaelewi.
Jamani, huyu ni mtu mwenye shule.
Hata wakisomea chini ya mti, watu wengi mmetoka kwenye shule za kata, mnapenya kwa nguvu ya ubongo wenu wa memory, sio kwa kitu chochote.
Exactly. Naweza nikarelate.
Nguvu ya memory yako ndio imekufanya exist kwenye changamoto. Kwa nini? Ubongo wako una nguvu ya kutunza mambo, memory. Mtihani unashindwa kwa memory tu, sio kitu kingine. Maana mtoto toka yuko tumboni anasharabu vitu kwa kutumia milango yake ya fahamu. Anazaliwa anaendelea kunyonya. Ndio maana mtu ni mazingira. You are what the environment is. Wewe ni mazingira yako yalivyo. Unachokula ndio wewe.
Nini? Hiyo hali uliyozaliwa nayo ya uwezo. Kwa mfano, hakuna mtu alikufundisha wewe kuongea Kiswahili. Umezaliwa katikati ya Waswahili, ukaongea Kiswahili bila kufundishwa. Kwa nini? Uwezo wako wa kushika lugha ulipokuwepo, lugha uliyoikuta ndio lugha ya kwako ya mama, na ndio lugha unayoiongea vizuri kuliko lugha zingine zote zinazofuata baada ya hapo. Ukimchukua mtoto wa miaka 2 ukampeleka China, baada ya miaka 6 ukimleta hapa ni Mchina pure. Lakini wakikuchukua wewe Grayson wakupeleka China, utaongea Kichina cha Kiswahili. Kwa nini? Msingi uliopo ni Kiswahili. Ndio maana tunaongea Kiswanglish, Kiingereza cha Kiswahili sio kosa. Tukitaka watu waongee lugha hiyo vizuri, tuiwekeze huku chini wakati wa uwezo wa kutengeneza haiba ya mtu. Yaani mtu anazaliwa na uwezo, mazingira yanachanganyika na ule uwezo wake, anatengeneza haiba.
Kwa hiyo ability inakuwepo by nature.
Natural. Hakuna mtu anamfundisha mwanae kuongea Kiswahili. Unakikuta kwenye mazingira na ndio inakuwa lugha yako ya mama. Unajifunza bila jitihada yoyote na unaishika na kuiweka, hiyo ndio inakuwa hazina namba moja. Chochote. Na maisha ni hivyo hivyo. Unataka mtoto wako awe na utaratibu, wekeza huko chini. Anakuwa na akili ambayo ina operate mathematically. Sio mtu amesoma hisabati eti ndio anataka afanye operate mathematically. Yaani mtu ana A ya hisabati hawezi kupanga hela yake. Hawezi kuwa na budget ya pesa. Kwa nini? Ameishika kama taaluma, hawezi kuishi. Tusitegemee watu kuwa wasomi tu ndio waishi. No, unafundisha watu hizo principles zinaingia kwenye personality zao, wanaziishi. Ndio maana huwa nasema mtu ni mhasibu lakini mshahara wake haumsaidii, ingawa hela za kampuni anatunza vizuri. Kwa nini? Anafanya kama taaluma, sio sehemu ya personality. Kwa hiyo ukitaka taifa liende mbele, lazima uanze kuimpose vitu, kuwekeza, kuambukiza kwenye huo umri tunaosema wa uwekezaji. Mpaka miaka 24 mtu amekamilika na ameshatoka chuo kikuu. Ana investment ya kila kitu. Anaanza sasa kuexploit kwenye mazingira kila alicho nacho.
Wow, na kwa mantiki hiyo ni kwamba we ni mtaalamu wa malezi, unakutana na unajua familia zinavyo function za Tanzania.
Ndio.
Tupo makini ukipima kwa rate ya 1 mpaka 10, tupo makini kiasi gani na huo umri sensitive?
Hata moja, aba nusu ya 10, nusu kwa 10.
What?
Hata moja ifiki. Bado watu hawajajua.
Unajua nilikuwa naongea na dada mmoja akawa namwangalia ausgeli wake.
Bado.
Huyo ausgeli ni mtu ambaye kama akili yake kidogo haipo vizuri, kama ana bipolar.
Ndio.
Lakini huyo ndio dada ambaye anamwacha na mtoto kwenye ule umri sensitive, then anasema kwamba kwa nini naenda kutafuta.
Anamlelea watoto. Okay.
Kwa hiyo nikawa nawaza ni bora uchelewe kuwa na mtoto lakini ukapata nafasi yake, ukae na mtoto miaka 10, ufariki umeshazeeka, lakini aweze kusurvive miaka 50, au umuwai ukiwa mdogo haupo, alafu ukamshuhudie, unamuona hapo akiwa ni mkubwa na ameharibika mbele yako.
Ndio maana duniani hapa tatizo sio kuwa na watu wengi. Tatizo ni kuwa watu wa aina gani.
Okay.
Yaani unaweza kuwa na mamilioni ya watu ambao hawana msaada na dunia hii. Unaweza kuwa na watu watano tu wanakaa wasaidia nchi. Hebu niambie wewe, magunduzi ya kisayansi yameletwa na watu wangapi?
Wachache.
Hawafiki hata 100 dunia hii.
Wachache. Unajua kuna watu
Wamegundua vitu ambavyo leo dunia nzima ina enjoy. Hawafiki hata 100.
kuna conspiracy ya population control ambayo huwa inazungumzwa kwamba kuna watu wanaamkisha watu wafe na nini na nini, lakini kuna mtu mmoja akaniambia hivi, unajua wanaofanya hiyo population control akikupa sababu wewe mwenyewe utakubaliana nayo
Ndio. Hata mimi naunga mkono.
kwamba tuna ma useless wengi.
Kuna watu wanaongeza idadi na kuziba space za wengine. They are useless. Huo ni ukweli. Kuna mtu ameziba space, kama ni element imeziba, inatakiwa itolewe iwe replaced. Manake maisha hayana maana kama hauzalishi. Maisha ni kuproduce. Maisha ni mchakato, ni process. Maisha ni vision. Maisha ni kumfanya mwingine awe na thamani by what you are doing. Sasa mtu yote hayo hayumo.
Hana.
Hana hiyo sifa yote. Sasa wa nini? Tunamwachia Mungu kwa vile hatuwezi kumtoa. Lakini kama angetuambia Mungu ama tuombe, tungeomba Mungu tupunguzie huyu, tuletee mwingine ili tuendelee kuwa sawa. Kwa hiyo unaona wanadamu wanatakiwa kujua hizi siri za maumbile.
Yeah.
Tuishi vizuri kwamba kwa umri wa 0 mpaka 8 mtu amekamilika.
Yeah.
Kile ulichompa ndicho kitakachofanya. Kwa mfano, hii ni mawazo yangu. Tunalalamika sana mashuleni watoto hawawezi masomo ya sayansi, ikiwemo mathematics.
Yeah.
Tatizo sio tu kwamba watoto hawana uwezo, Kumbuka maisha yamerahisishwa, yamekuwa easy. Halafu kumbuka maisha yetu walio wengi hayana principles, hayana order. Yaani mtoto anaishi kwenye maisha ambayo hayana order. Ukiniambia somo lolote la sayansi lenye namba linataka order. Umeambiwa 2x plus y is equal to 15, tafuta x na y. Huwa kama akili yako haioperate kwenye utaratibu wa order, hutafurahia hayo. Afrika hii. Mimi nimeamini ndio maana Afrika ina shape, ina alama ya kuuliza. Na Madagascar kidogo tiwe doti pale chini. Mabara yako saba, lakini Afrika ina question mark. Nimeanza kujiuliza kuna sababu, sio bure. Tuna potential, yani Afrika kuna, hebu chukua ubongo wa Afrika wote rundika sehemu moja. Tuna uwezo kuliko unavyofikiria. Shida iko kwenye matumizi. Na wanaotuumiza wametuumiza kwenye matumizi tu.
Yeah.
Matumizi ya bongo zetu Afrika. Shida iko hapo hapo. Lakini uwezo ni mkubwa kuliko unavyofikiria.
No.
Kwa hiyo na shida inaanzia hapa utotoni. Watu wanapita kwenye mchakato mbovu utotoni. Mtu amezaliwa ni genius, ana uwezo mkubwa, lakini process aliyopitia mpaka kufika miaka 24 ni ya ovyo. Kwa hiyo anabaki na vita vya nafsi tu. Kwa sababu kwanza, kwa mfano, mtu anasimama mbele yako anakwambia nitakuletea maendeleo. Uko hapo na ujiniazi wako unamsubiri yeye akuletee. Ukiwa bado hujatambua uwezo na siri za maisha, unamsikiliza mtu anakuambia nitakuletea maendeleo. Ulishawahi kuona duniani hapa kuna mtu anamletea maendeleo mwenzie? Tunatengenezeana mazingira. Maendeleo unajiletea mwenyewe kwa akili yako na uwezo wako wa kuona.
Yeah.
Lakini sasa kama uwazi na principles hizo haziko wazi, tunajikuta tuna magenius ambao hawako kama hawa exist. Ndio maana siku moja nikakuchekesha hapa nikakwambia kati ya makaburi mazuri duniani, makaburi ya Afrika ndio yanaongoza. Ndio maana waganga wanawapeleka watu huko, sio wajinga. Kuna magenius yamefia hapo, mawazo yalikuwa mengi hayakufanyiwa kazi. Ndio maana wanakupeleka hapo, wewe bwana kalia ili kaburi uondoke angalau na hizo idea mbili ukafanyie kazi.
The sleeping giant.
Sasa unakuta vitu vimefia huko kwa sababu ya shida ya kutokuelewa. Kwa hiyo issue sio mtu kuwa na watoto wengi. Issue ni kuwa na watoto wa aina gani. Focus kwenye aina ya watoto. Kwanza wewe na mwenzi wako mnachangia kutengeneza watoto wenye ubongo wa aina gani shuleni mnakotaka. Baada ya hapo mnatengenezea mchakato upi wa kuwalea kwenye hiyo miaka 8 ya kwanza. Mnamlisha nini? Mnamtengenezea program gani za kuishi huyo mtoto? Kwa sababu hizo program anazozitengeneza ndizo zitakazokuwa msingi wa maisha yake. Kwa mfano, chakula unachokula sasa hivi bwana Grayson na dada hapa ni kile ulichokula wakati huo wa umri huo. Ndicho kimekuwa staple food. Kipo kwenye personality yako.